Mtazamaji wa CAF TV, ni kwa mara nyingine tena tunatua katika viunga vya soka, na mara hii nakuletea ni dili la Philippe Kinzumbi kutua Jangwani, jambo ambalo liliingiliwa kati na Raja Casablanca, mabingwa wapya awa wa Botola Pro, yani Morocco. Mwanzo Philippe Kinzumbi, mazungumzo yalikuwa yanaenda vyema na klabu ya Yanga na mpaka kufikia mchezaji huyo kuposti video fupi akiwa na uzi wa Yanga na kuwafanya mashabiki wa Yanga kushikwa na kiraruraru, kwani ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu kwa wao kwa winga huyo kutua katika klabu ya Yanga. Baadaye Philippe Kinzumbi dili liliyeyuka na kuonekana kutua katika moja ya klabu kubwa nchini Morocco na si nyingine ni Raja Casablanca, na hasa ni baada ya Raja Casablanca kutangaza dau nono kwa mwamba huyo kutoka DRC Congo katika klabu ya TP Tout Puissant Englebert Mazembe, yani TP Mazembe. Philippe Kinzumbi tayari alionyesha nia ya kutua katika viunga vya Young Africa, lakini baadaye mabosi wa Raja Casablanca wakatambua hilo na baadaye kumvuta mwamba huyo mpaka nchini Morocco, ambako mpaka hivi sasa Philippe Kinzumbi yupo katika jiji la Casablanca akisubiri kumalizana na matajiri hao wa Botola Pro. Lakini taarifa zilizopenyeza kwa hivi karibuni ni kwamba Philippe Kinzumbi bado hajasaini na klabu hiyo, moja ya klabu kubwa barani Afrika, moja ya matajiri hao kutoka katika jiji la Casablanca huko nchini Morocco. Philippe Kinzumbi bado hajatia saini na klabu hiyo, hivyo basi Yanga wakaamua kurudi mezani. Lengo ni kuwashawishi mabosi wa TP Mazembe ili kutimiza ofa yao, kwani TP Mazembe kitu pekee walichokiahidi kutoka Yanga ni kuhakikisha Yanga wanamtoa Kennedy Musonda, raia huyu wa Zambia, pamoja na kiasi cha pesa ili wao waweze kumwachia Philippe Kinzumbi kutua katika viunga vya Young Africa. Ni wazi mpaka hivi sasa Young Africa bado wanahitaji huduma ya winga huyo, kwani ni moja ya winga machachari barani Afrika. Unapomzungumzia Philippe Kinzumbi, hakuna mwanasoka yoyote ambaye anaweza akagoma mchezaji huyo asicheze katika upande wake. Philippe Kinzumbi amekuwa na wakati mzuri sana alipokuwa na klabu ya TP Mazembe. Hicho ndicho kimemfanya nyota huyo kuwa lulu sokoni kuhitajika na vilabu kadhaa. Hivyo basi Young Africa wanakumbana na kikwazo kikubwa kutoka kwa Raja Casablanca, matajiri hawa wa jiji la Casablanca huko nchini Morocco. Awali Yanga walikuwa na nafasi kubwa ya kumpata winga huyo kabla ya Raja Casablanca kutia doa na kuingiza mkono na kutia shaka katika dili hilo na kumfanya winga huyo atimkie katika klabu ya Raja Casablanca, ambavyo inadaiwa mpaka hivi sasa mwamba huyo kutoka DRC Congo bado hajatia saini na klabu hiyo na kuwafanya mabosi wa Young Africa kuamua kurudi tena mezani kuangalia ni kwa namna gani wanavyoweza wakawashawishi mabosi wa TP Tout Puissant Englebert Mazembe, yani TP Mazembe, kuona kama wanaweza wakapata saini ya mwamba huyo ili msimu ujao aitumikie klabu ya Young Africa. Raja Casablanca waliingiza mkono wake katika dili hilo, dili ambalo lilikuwa linaenda vizuri kabisa. Yanga walikuwa na matarajio makubwa kumpata winga huyo, lakini Raja Casablanca wakaingiza ushawishi wa pesa kwa mwamba huyo na kumfanya mwamba huyo kuvutiwa na dili hilo la kujiunga na matajiri hao kutoka Botola Pro. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti kwa lengo la kujipatia taarifa zaidi na nini kinachojiri katika viunga vya soka hususa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Joseph January Kafu wa CAF TV.